Sasa huyu alipewa pact ya kuact ya kuchapwa na Albanas. Anachapwa na Albanas, anachapwa na Kamacha mpaka anakimbia. Mwanaume mkubwa, yeye alipewa tu pact yake ilikuwa ni wewe kwa tu maji ya mtungi. Unachapwa na Albanas, unachapwa na Kamacha mpaka anatoroka. Alikuwa anaita Shem. Shem ambao alikuwa anaitwa mtoto Zawadi, walikuwa tunasema inafanana na yeye. Mpaka mimi nilifanya DNA test ya kuangalia na macho, mpaka nimeweka picha yake na picha ya Shem, nikasema hii mtoto nafanana na Shem 100%. Hii mtoto DNA nimemfanyia, nikatoa result anafanana na yeye before tungoje ya na kumbe alipewa tu pact ya act hivyo. Tumetoka mbali pia, tulibeba ufala. Hivi ndio binadamu unabeba ufala, hivi ndio binadamu unabebanga ujinga. Natoka wifi ilikuwa ni yangu, data zilikuwa ni yangu, simu zilikuwa ni yangu, time ilikuwa ni yangu, na nabeba ufala na vipindi kama hizi. Hii vipindi na Mariam ni tofauti gani? Hii vipindi na Bold and Beautiful ni tofauti gani? Eh? Sasa Shem yeye kazi yake ilikuwa ni kupigwa, kuchekwa, mpaka si amenyang'anywa gari na kamacha. Eh, Shem wewe pia uliact kidogo. Pale uliact na gani ulilipwa kwa sababu ulipotea ndani ya miti, ulipotea ndani ya shimo. Hatujui pale ulienda. Eh, Shem. Shem alikuwa anapigwa na kamacha anakimbia. Shem alikuwa anapigwa anakimbia. Sio anapigwa na nani? Albana sio kwa anamnyorosha anakimbia. Kijana mfupi round. Mpaka watu walimadharau Shem. Mpaka watu walitukana Shem. Mpaka watu wamesema Shem hatuwezi mpigia rambe kwa sababu ni mjinga. Eh, Shem. Shem, hii part yako react ni mbaya. Mimi part kama hiyo siwezi chukua, part ya kuact kama hiyo. Ya kuchapwa na mwanamke, kuchapwa na mwanaume. Ah, hiyo part mimi siwezi chukua. Kama ulikuwa unalipa hata wewe na gana hukulipwa. Bila ulikuwa mpole. Sio kama ulilipwa. Wewe ulikuwa unaingiza tu hiyo characters ndio ulipwe. Shem, eh, Shem, Shem, Shem. Can you remember Shem bwana? Kwanza Shem alijulikana wakati wa DNA. DNA ya mama Zawadi. Tunasema mtoto ni yake. Shem anasema alijua kama acha wakiuza nguo. Anajua kama acha sijui kama acha alimpia nguo ikapotea. Ndio sijui nini nini ananidai pesa. Ndio Shem alikuwa anataka kuingiza hiyo hapo ndio awapigia rambe. Eh, eh, eh. Hiyo yao sijui ili backfire kwa sababu gani? Sielewi kwa nini yao ili backfire ya rambe. Shem. Eh, watoto wa gafu. Unaona bila pesa yenu ilikuwa na